Inatakiwa muishi hivyo.
Sawa babangu, tumekusikia na tumekuelewa. Na nikuahidi tu haitojirudia tena sisi kukosana, na tutaishi kwenye hayo uliotuambia.
Ni kweli baba, maana hata mimi sasa hivi nahisi amani ya moyo wangu baada ya kutokugombana tena na mume wangu.
Naona sura zenu zinang'aa, zinapendeza. Kai, vipi na kuhusu mkono hali yake?
Kuhusu hili baba, shukrani za dhati zote ziende kwa mke wangu Zuu. Maana jana usiku kucha alikuwa ananikanda mguu na mkono. Ila kumshukuru pekee ni Mwenyezi Mungu, maana mpaka sasa hivi tunavyoongea mkono wangu una nafuu na uko stable. Kwa hiyo nilikuwa na plan ya kwenda hospitalini ili daktari anifanyie check up, na kama mkono hauna shida tena basi aniruhusu niendelee na kazi zangu.
Nimekumbuka kuhusu hilo swala la hospitali. Unajua nilikutana na Mama Tasha. Kanilalamikia sana juu yako. Anasema sasa hivi umeacha kabisa, yani umeacha kwenda kumtembelea mwenzio. Wakati unajua urafiki wenu nyinyi hakuna mtu asiyojua. Wewe na Tasha ukoje? Lakini sasa hivi imefikia hatua unakaa bila kwenda kumjulia hali mwenzio hospitali.
Unajua acha kujikuta chizi wewe. Yaani mimi chizi zaidi yako. Sasa sikia, unaona huu msala huu kausababisha rafiki yako kipenzi Kai. Kwa hiyo unapotaka kuniachia mimi, unajua sikuelewi eh? Huu msala hapa tupo wote mpaka kieleweke. Njoo tusaidiane tumpeleke yule dada hospitalini. Naona unielewi vizuri wewe.
Unafunga mlango wa nini?
Wewe tena kama unijui mi chizi, yaani mi mwehu, yaani uondoke hapa mimi nihangaike na huu mwili, si ndio? Muone kwanza, tulia kama moja ya Kiarabu, ukae hapo.
We uko serious wewe? Aha. Kwa hiyo unataka kunibaka eh? Sasa naita majirani. Naita majirani, unataka kunibaka wewe. Aha, kumbe ka familia nyewe wakina Batazali. He. Nilijua labda Batazali uko peke yake. Kumbe ana katimu kake hawa. Hawa kuna haja kutengenezewa kasanamu kao ka Batazali. Unataka kunibaka, kunipiga kwaju? Majirani? Majirani njoo, huyu ndugu yake na Batazali huyu. Hawa ni timu Batazali hawa. Haina shida. Kama anataka kunichezea, aje tu anichezee, mimi nishachezewa sana. Kwani shilingi ngapi bwana? Kama mtoto anataka kunichezea mimi, anataka kunibaka, acha aje tu. Siku nyingi sana mimi nishachezewa. Lakini nikwambie tu, kama unataka kunichezea utadili na mama yangu. Mama yangu ndo atadili na wewe, kwa sababu unataka kunichezea we mtoto wa kike. Sio kesi. Usichelewe kama una mpango huo. Tuwe serious. Sawa?
Na inapaswa kila wakati au mara kwa mara jitahidi sana kwenda kumtembelea mwenzio, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayeweza kumpa faraja. Wewe ni rafiki yake mkubwa. Uwepo wako pale atapokuona basi naye anaridhika. Inawezekana hata maradhi yakawa yanapungua kwa ajili ya yeye, swaiba yake umekwenda.
Kuhusiana na hilo baba, kweli upo sahihi na kweli mimi nimekuwa mkosefu. Ila anavyoenda hospitalini nitaitumia kama advantage kuonana na rafiki yangu na tutamaliza yote haya. Wala usijali.
Na lingine, Tasha pale amehamishwa, amepelekwa hospitali kubwa kwa ajili ya uangalizi zaidi. Sasa hapo utakapotaka kwenda, basi wasiliana na Mama Tasha.
Sawa baba, nitazingatia hilo. Nitafuatilia amehamishiwa hospitali gani.
Sasa mume wangu, kama unaelekea hospitalini, acha nimchukue mtoto nikusindikize.
Hapana, hapana. Wewe haina haja ya kwenda naye hospitali. Unajua wewe una mtoto mdogo ndani. Na mara zote madaktari wanakataza mtoto mdogo kumpeleka hospitali. Aidha awe anaumwa yeye mtoto. Maana mimi najua ni mapenzi yenu. Mmekuwa kama kumbi kumbi kufatana tu.
Hili swala mimi limeniumiza kichwa, limeniumiza roho. Hii imekuwa aibu. Hivyo kama ulimwengu utajua kwamba wajukuu zetu wamechangia mwanamume mmoja, sura zetu tutaziweka wapi?
Isoni sukuti, aibu. Na yenyewe uchungu wenyewe unapata. Na mimi nimechanganyikiwa tena, nimevurugwa yenyewe mambo, hata yale mambo naonaga sioni sasa. Kila kitu kimevurugika kabisa. Sasa ndio wewe mwenyewe maana wewe. Naomba yasa utoe yenyewe mawazo, tunafanyaje hili jambo?
Kwanza angekuwepo karibu hapa mimi saizi nishamchapa makofi. Hana adabu. Yeye hajui kama huyu ni shemeji yake, ndugu yake Zuu ndio mumewe, huyu hajui.
Ungajoba iso ntumbo nungwe, usiseme hiyo. Kwa sababu wale wenyewe watoto walikuwa wadogo. Wamekuwa wameona na wapi? Angemuona wapi? Na yenyewe harusi inafanyikaga wenyewe, makusudi yenyewe ya harusi kwamba ndugu wa mwanamke, ndugu wa mwanaume wajue mashemeji zao. Lakini sasa yenyewe haya makosa ni yetu sisi. Tonangile uswe tuwe wakulumba, si wakubwa ndo tumeharibu.
Dada, pamoja kwamba unasema dada yangu sisi ndio wenye makosa kutowakutanisha hawa watoto wakajuana, sawa, lakini mimi nasema dada, hawa lazima waachane, wametaka wasitake, lazima waachane. Mimi naondoka. Amenichanganya ubongo wangu.
Dr. Chande, awali ya yote naomba nitangulize shukrani za dhati kwa ule ushirikiano ulionionyesha kwenye kipindi kigumu ninachokipitia. Na nikwambie tu Dokta, ule mpango tuliotengeneza umesaidia kudumisha amani na upendo kwenye familia yangu. Kwa hiyo asante sana Dr. Chande.
Sawa ndugu yangu, mimi nilikusaidia na pia nashukuru kwa kuja kutoa shukrani, ila nakusihi na kukuonya usije ukafanya tena kile kitendo kwa kutegemea utapata msaada tena, kwa sababu sijawahi kufanya na sitokuja kufanya tena.
Sawa Dokta, mimi nimekuelewa na nakuahidi kuwa haitojirudia tena. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakupa chochote kitu kama shukrani.
Hapana ndugu yangu, hiyo ni itakuwa kama rushwa kwangu, kwa sababu mimi nimekusaidia kama mwanaume mwenzangu, kama binadamu mwenzangu, ila nakuonya tena usije ukarudia tena.
Kila, kuna shida gani hapa? Amefanya nini huyu? Beli. Nesi! Nesi!
Hivi wewe Kai unaniuliza mimi kimetokea nini? Ina maana wewe ufahamu?
Sasa ndugu yangu, ningekuwa nafahamu ningekuuliza. Mimi sijui chochote, maana kuuliza kumejiri nini hapa, kafanya nini wewe uliompitisha hapa?
Yaani Kai ndugu yangu umekuwa na ujinga wa ovyo sana yani. Yaani umekuwa mpumbavu wa flyover. Kai unadiriki kuendekeza mapenzi wakati unajijua una mtoto mdogo. Haya angalia sasa, unakwenda kumpiga binti watu huyo, hajitambui pale yuko hoi. Hivi ikitokea huyu binti amekufa Kai, una nini cha kusema wewe? Una nini cha kuiambia familia yake? Eh? Kai unashindwa kujua kama una mtoto mdogo kweli wewe Kai?
Nimempiga? Hebu acha masiara bwana. Nimempiga nani? Yaani mtu alipitisha hapa nimempiga? Bwana cha masiara acha kumsizia kesi za kijinga. Sijampiga mtu yoyote, nimempiga nani na wapi?
Kaka, yenye mambo hayataki hasira. Sasa sisi ndio tungine tumeharibu. Ni sisi wenyewe tuliobaki wenyewe wakubwa, ni sisi wa kutengeneza. Sasa tutafute namna ya kutengeneza yenyewe mambo yake yaweke sawa.
Dada, wewe unasema tutumie busara. Sawa. Hebu nisaidie dadangu, busara gani tutumie? Maana hii aibu yetu.
Ona nguti. Kwanza yenye beli na namba yake si unayo?
Belina tulikuwa tunawasiliana lakini muda mrefu. Ngoja niangalie kwenye simu.
Jera lero.
Watoto hawa watoto.
Kwa hiyo unaona mimi mjinga, si ndio? Unaniona mimi mjinga? Alikuwa mtu kanipigia simu mwenyewe analalamika. Ananipigia mimi analalamika, oh Kai, si nini? Ninafika namkuta binti hajiwezi kwa sababu yako. Umempiga kwa kuendekeza ulimbukeni wako wa mapenzi. Lakini Kai, nataka nikwambie, haya maisha ni magumu kuliko kitu chochote. Sasa endelea na ujinga wako. Yule pale afe yule. Wewe una mtoto mdogo, angalia mwanao. Unaendekeza vitu vya kijinga bwana. Haya sasa.
Kiukweli kama nisingeona meseji za Belina alizokutumia wewe, ningebaki kwenye msimamo wangu ule ule kuwa wewe ni mhusika mkubwa hiki kitendo kilichofanywa Belina. Lakini hata kama haijabadilisha kitu chochote, hivi unajua kama Belina amepigwa kwa sababu yako wewe?
Amepigwa kwa sababu yangu?
Nimeiona.
Komale.
Ndiyo, Belina amepigwa kwa ajili yako, na hilo swala sio hata la kuficha. Halo?
Halo, Belina?
Samahani, mimi sio Belina.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake Belina. Belina amepigwa vibaya mno na mpenzi wake. Kwa sasa tupo hospitalini.
Ah!
Usistaajabu. Belina kwa sasa hivi amepoteza matumaini. Na matumaini makubwa sana anahitaji kutoka kwako. Alafu huyo mpenzi alikuwa naye sio mpenzi sahihi, na ndio maana wanagombana kama hivi. Kwa sasa Belina anakuhitaji sana Kai. Hilo unapaswa ulielewe.
Never. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu nikwambie tu usichokijua, mimi na mke wangu na naiheshimu sana ndoa yangu. Sasa how come unaniambia mimi ni Belina? Siwezi kumsaliti mke wangu. Never. Kwa sababu kwanza kile kilichotokea kwa Belina ni bahati mbaya tu. Ilikuwa sio akili yangu bali ni pombe.
Hivi Kai, wewe ndio una mke wako na yule Belina pia anakupenda. Ni kwamba tu natakiwa Belina ajue kuwa wewe una mke, awe na heshima. Basi uwe na mkeo, uwe na Belina pia. Sasa hapo kipingamizi kitu gani? Hivi mimi nataka nikuulize swali. Hiyo siku unasema ni bahati mbaya, ulilewa vibaya mno. Kwa mfano, asingekuwa Belina, ungekuja watu wabaya, ungekufanyia kitu kibaya, ingekuwaje? Unachukua pia kumshukuru sana Belina. Cha ajabu wewe unamwona ni mtu mbaya. Usiwe hivyo Kai. Unajua Belina kabisa anavyokupenda, alafu wewe unamwona ni mtu mbaya. Hebu kuwa na roho ya huruma basi.
Hapa inabidi nifanye juu chini Kai awe na mahusiano na Belina. Hii itanirahisishia mimi kumpata Kai. Yes, lazima aingie kwenye mtego wangu Kai.
Alafu kitu kingine Kai, unatakiwa uwe na simu. Unajua kabisa simu ndo kila kitu hapa mjini. Wewe unakaa bila simu. Basi kama hiyo simu unaona haina haja, line basi. Hivi unajua ni watu wangapi wanakutafuta? Si unaweza ukakosa kazi.
Karibu juisi baba.
Asante sana.
Aya.
Hebu kaa kidogo, nataka tuongee mwanangu. Juisi nzuri sana.
Kweli?
Mwanangu, naona sura yako imejaa nuru na tabasamu kubwa.
Ni kweli baba. Unajua toka nimemaliza ugomvi wangu na mume wangu, moyo wangu umekuwa na amani sana. Kiasi kwamba furaha ninayohisi sio ya kawaida. Na kitu kingine baba ninachotamani kukisema ni kwamba kuanzia sasa nitakuwa mwema sana. Natamani mimi ndiwe chanzo cha furaha ya familia yangu. Nimegundua kwamba baada ya kugombana na mume wangu, mimi nilikuwa chanzo cha furaha kupotea katika nyumba hii. Na Zuu yule uliyemkuta kipindi nikiwa house girl ndo Zuu utakayemuona sasa hivi. Sitaki kuwa kama Kendi. Yaani eti mimi niwe Kendi pate tu naipoteza amani, furaha. Hapana. Kuanzia sasa hivi mimi ndo nitakuwa chanzo cha furaha na amani humu ndani. Lakini pia baba, kitu kingine, naomba uongee na mume wangu. Kwa sababu kuna muda sisi wanawake huwa tunakuwa na madhaifu, hasa hasira na wivu unaojaa katika mioyo yetu. Awe anaweza kunivumilia mke wake.
Bwana Kilamba, kusema ukweli mimi hiyo simu sihitaji na nilikupa kwa moyo wangu mweupe. Ila kitu pekee ninachohitaji kutoka kwenye hiyo simu ni hiyo line. Maana nilisahau kuichukua wapi ninapokabidhi hiyo simu.
Sijakuelewa, unazungumzia nini?
Bro, naomba unipatie line yangu.
Hivi we Kai, unajisikia unachozungumza au unazungumza tu? Unazungumzia kuhusu line? Ah, we kweli batazari wewe. Wewe, yani tayari ushasahau. Kai, hii si ndio hii line iliyokusababishia matatizo? Aha, kwamba maana yake umeamua kupinga sasa, unaitaka hii line ili urudi kwa mchepuko wako, si ndio? Eh? Anakuuliza unataka kuendeleza matatizo? Nisikilize bwana. Hii line ndio iliyokufanya wewe leo ndoa yako imekuwa ngumu. Na tulikubaliana hii line sio sehemu yako tena. Ili kuokoa hili tatizo, line hii inabidi nibaki nayo mimi. Huyu mchepuko kwanza atakutafuta. Unanielewa sijui Kai? Lakini mbali ya kukutafuta, haya matatizo hayataisha. Sasa kwa nini uumizi kichwa? Wewe una nini wewe? Hem, jisikilie bwana wewe.
Kilamba, naona tujaelewana vizuri. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Mimi naheshimu ndoa yangu, siwezi kumsaliti mke wangu na siwezi kumtafuta Belina. Naomba nikabidhi line yangu basi.
Ha? Na wasiwasi na wewe. Yaani nina wasiwasi mkubwa sana na wewe. Na kuna haja ya kuhakikisha hapo hospitali nimtafute hata huyo dokta mwenyewe, aachane na wagonjwa wengine, adili na wewe. Kichwa kina mapungufu hichi. Nisikilize. Wakati mwingine tunasema oh, mwanamke mjinga ni yule anayevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini nimegundua kumbe hata nyinyi wakina baba wazembe kama nyie mpo. Sasa ni hivi, nikuulize kitu. Kati ya hii laini na haya matatizo yanayoendelea, nini kwako bora?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, Nanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima.